Mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saad Mtambule amewaagiza watendaji wote wanaotekeleza ujenzi wa madarasa ya shule za sekondari ndani ya wilaya Mufindi kuhakikisha kabla ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 12 2022 madarasa hayo yanakabidhiwa yakiwa yamekamilika. Mtambule amesema hayo akiwa kwenye ziara ya kukagua ujenzi wa madarasa ya shule za sekondari katika halmashauri ya wilaya Mufindi na kueleza kuwa ameridhishwa na ujenzi wa madarasa hayo, huku akitaka ujenzi huo uwe umekamilika kabla ya siku ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi huu wa 12.
Sisi targeti yetu kama wilaya ya Mufindi itakapofika kwenye tarehe 3 mwezi wa 12 madarasa yote 19 yatakuwa yamekamilika tayari kwa ajili ya kuingiza wanafunzi wa kidato cha kwanza mwezi Januari. Tena ukamilifu huu utahusisha pia na vifaa. Kwa hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na sisi tunasema kazi iendelee na inaendelea kwa kazi. Madarasa haya hakuna kulala kuhakikisha tarehe 3 yatakuwa yamekamilika yakiwa vizuri kabisa kwa ajili ya kupokea wanafunzi.
Aidha, Mtambule amesema wilaya Mufindi imepokea fedha nyingi za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya elimu, maji, barabara pamoja na afya, na kumshukuru Rais Samia huku akiahidi kuendelea kutekeleza maagizo yote yanayotolewa na serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Lakini tuna miradi mikubwa ya maji kama huu wa Igole hapa ambao unahusisha vijiji vitatu, Igole, Ukwega pamoja na Makalala. Vijiji hivyo mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 6. Kuna tanki la lita milioni 1 linajengwa hapa ambalo kwa wilaya hii hasa maeneo haya hatujawahi kuwa na tanki kubwa lenye ujazo huu. Hiyo yote ni kazi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaifanya kwa wananchi wa wilaya ya Mufindi.
Walimu wa shule hizi za sekondari wanasema kuwepo kwa madarasa ya kutosha kutawapelekea wao kufuatilia kwa ukaribu maendeleo ya mwanafunzi mmoja mmoja, na kwamba wanaimani ufaulu utaongezeka kwani Rais Samia ameona umuhimu wa kuongezea vyumba vya madarasa.
Nimepata bahati ya kupata mradi wa darasa moja hapa kwetu Igole, fedha ambayo ametoa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Tunamshukuru sana kwa sababu Igole tuna watoto wengi, tunao 1371. Kwa hivyo kuja kwa darasa hili ni sehemu pia ya kupunguza idadi ya watoto. Tunategemea ufuatiliaji utakuwa mzuri kwa sababu darasani watoto watakuwa hawabanani. Maana kila mtoto mmoja atakuwa anafikiwa na walimu.
Unapokuwa na idadi kubwa ya wanafunzi, kinachotokea mwalimu anashindwa kumanage, yani kumpitia mwanafunzi mmoja mmoja kwenye chumba. Hivyo inakuwa shughuli au kazi kubwa sana. Hivyo kwa kupitia darasa hili tunaamini taaluma itapanda, na hivyo mama naomba nimwahidi taaluma bora katika taifa letu.
Mtazamaji, ziara hii ya mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saad Mtambule katika wilaya hii imekuwa na lengo la kuendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa madarasa na usimamizi wa fedha zinazotolewa na serikali. Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.